Eh.
Naruhusiwa kuangalia comment mnavyochat?
Ah, achana nazo.
Hauwezi kujua kwamba kuna there's a baby involved.
Ah, tuchati nini sasa?
Amchate.
Ah, unataka kuangalia nini?
Kweli kweli.
Eh, so, eh.
Ya kweli. Nimeangalia mimi he, unanijua nasikia.
Una dogo.
Sina dogo. Kwa issue ya Ahmed Ally ni ya uongo.
Ah, yule ni rafiki yangu. Unajua kuna wale watu tunakutana kwenye mpira. Unakuwa kuna mtu ambao close, mnaweza mkashirikiana baadhi ya mambo kadhaa. Na hasa kuzingatia Ahmed Ally ameteka hisia za watu na mashabiki wengi sana. Na hasa mimi kama Baby Mary, mimi ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye amenipa connections za watu, kwa hiyo namuheshimu kama rafiki yangu na yeye ananiheshimu kama rafiki yake.
Sana tena wanawake ndo kabisa. Okay. Nimeona hamna mambo hayo ambao walikuwa wanasema.
Kwa ule ukaribu ndio unawapaga watu ukakasi.
Mami nimechungulia message, sitaki vitu vya kupindisha.
Yeah.
Nimeona umemsave Ahmed Ally na mazungumzo yenu ya kibiashara.
Yeah.
Kwa unaye mpenzi lakini
Ndio
naye ni mcheza mpira au sio mcheza mpira?
hapana, sio mcheza mpira.
Kwa unaposikia story kwamba siku hizi kwa sababu wacheza mpira wanalipwa sana, wanawake wanajigongesha, wanajilengesha kwao, unajisikiaje labda unawe mwenyewe ukitajwa kuwa kwenye list?
Ah, mimi sijisikii vibaya kwa sababu ni mwanamke mimi na nimeumbwa na sifa zote za kutamaniwa na mwanaume, na wale wachezaji mpira nao pia ni wanaume.
Kabisa.
Na ukiwa na sifa zote na ukishakuwa kwenye ile situation, kuna maneno mengi yatakuja. Ndo kama hivyo walianza na Ahmed Ally kutokana na ule ukaribu. Lakini pia wanaenda mbali zaidi kuona wachezaji, na sasa hivi tunakuwa na maingizo mapya wengi sana. Wachezaji wanatoka nchi mbalimbali, wanakuwa ni wa kitofauti. Na sisi kama wanawake kuna wakati unatamani labda niwe na mwanaume wa aina fulani kama wanawake. Lakini kuna picha fulani za mashabiki kutokana na kwamba wanawake wamezidi kuwa wengi mpirani. Hiyo imeleta pia picha tofauti kwa watu ambao hawahudhurii mipira, kuona kwamba wale wanawake wengi wanakuwa kama ni sehemu yao ya kwenda kufanyia biashara.
Okay.
Kwa hiyo hilo linatukuta na linatugusa wengi, lakini nafikiri kila mtu ana appearance yake na kitu ambacho anakipenda.
Mpira na mapenzi kwako imekaeje?
Yes.
Love and football. Kuna this movie, uliwahi kuona ile movie Love and Football au let's say your sports na mambo mengine, michezo na mahusiano hasa?
Yeah. Mimi nafikiri kwenye swala la mpira na mapenzi kwa sisi wanawake linakuwa linatutesa sana. Kwanza mimi naweza nikawa na mwanaume wangu sio mtu ambaye wakuja mpirani sana, lakini ananiona Baby Mary kavaa vile anaenda mpirani, anaweza asirudi salama kutokana na wale watu wanaenda kukutana nao.
Okay.
Sasa hivi imekuwa mpirani ni sehemu ambayo kunakuwa na movement kubwa kuliko hata kule sehemu ambayo unasema niende bar, niende wapi. Huwezi kukutana nao watu ambao unaweza kukutana nao mpirani.
Kweli.
Lakini pia inategemea we mwenyewe umepokea vipi yale maeneo kuishi nawe na kujitambua kwa mtu ambao unajua mimi nina mahusiano yangu na ninatakiwa kuyalinda. Kwa pia inaturudisha nyuma zaidi, inashindwa kutufanya wale watu wetu sisi wapenzi wetu washindwe kutuamini kwa sababu wanaona kwamba maybe wale wachezaji wanawatamani, wanakutana nao, hasa sisi pia tunaosafiri mikoani. Kwa hiyo inatupa challenge kubwa, lakini
Kwa mnavyoenda mikoani amui ile wanasema viburudisho ama usiki na kuburudisha.
hapana, mimi nafikiri mkoani tunaenda kwa nauli zetu, ni furaha, ni burudani. Na mfano mimi Baby Mary, star yangu kubwa kwenye maisha.
Kuna ule mwingine aitwa Liz, yule umemwona? Kabinuka alivaa t-shirt ya nani Baleke, ulimuona yule?
Eh, namjua.
Unamjua?
Namjua rafiki yetu Lizi.
Wako wawili, ila Lizi na yeye.
Wako wawili na yule mweusi na yes.
Si mchezo.
Ehe, sasa kuna mambo sana na watu walivyoona kwamba watu ni wengi mule, na kuna watu wamechukulia kama ni sehemu kule kuna soko la kwenda kufanya mambo yao mengine.
Mpirani kuna mambo.
Kwa hiyo inatuharibia sisi ambao tuko close. Mfano mimi ni mfanya biashara. Mimi biashara yangu kubwa ni jezi, na ile jezi huwezi kuiuzia nyumbani. Lazima usogee uende mpirani ukauze jezi. Lazima utoke uende mkoani ukawavalishe watu wa mikoani. Kwa hiyo sasa ile inatupa picha kwamba huyu Baby Mary anaweza kuwa malaya, anaweza kuwa anatoka na wachezaji, lakini kitu ambacho sijawahi.
Najua kwa sababu mimi na post pia nakutana na hizo kadhia, wanasema Kiswahili unamposti fulani shobo, unamposti mtu anakudm kabisa. Kumbe mimi ni business woman. Strategically mimi nalipo kupitia zile post, watu wajua na sponsors kama watano right now. Kwa wanahitaji hizo sports, wanahitaji entertainment na vitu mchanganyiko, na kuelewa.
Yes. Yeah. Yeah. Kwa sasa mimi kama mimi nishajua jinsi gani ya kumaintain hivyo vitu na jinsi gani nitaishi kwa hichi kipindi ambacho najua mimi kwanza sio kipindi, tayari nishaloea, na sasa hivi ukinikataza kuhusu mpira ni bora tuachane kwa kweli.
Kwa hiyo uko radhi kuachana na mpenzi wako kwa sababu akikwambia sitaki mambo ya mpira?
Kwa sababu ya Simba yangu, yani siwezi. Mimi naipenda Simba kuliko hana mpinzani.
Mnyama hana mpinzani.
Lavidavi.